Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naona ndugu yangu, nimekwenda msikitini, nimerudi karibia saa 3 zimepita, upo unachezea simu, sijui unafanya nini.
Nilikuwa naangalia comment na like mbalimbali zilizotumwa hapa mtandaoni.
Sasa ndugu yangu, napenda kukupa nasiha ambazo zitakufaa wewe pamoja na umma mzima bikamiliha.
Naam.
Kipindi upo katika Facebook, unaonaje ungekuwa katika Facebook ambao ni Qur'ani? Muda mwingi unautumia kuangalia like na comment ambazo hazikusaidii chochote, ambazo hazikufai chochote. Muda huu wa saa 2 hadi saa 3 ungekuwa unautumia katika kusoma Qur'ani, ungeijenga akhira yako. Comment zinakusaidia nini ndugu yangu, zaidi ya kuangalia mambo yasiyompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tenga wakati wako, heshimu wakati wako, linda wakati wako, kwani sisi binadamu leo wazima, kesho si wazima. Na wewe kijana ni strong, inabidi ujishughulishe, ufanye kazi, ufanye ibada mbalimbali ili upate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio katika Facebook muda wote. Hakika binadamu yupo katika hasara, isipokuwa yule ambaye mwenye kufanya matendo mema na kuhusiana katika mambo ya haki pamoja na kuhusiana katika mambo ya subra. Mimi nakuhusia, shikamana na Qur'an, shikamana na Facebook na wala sio Facebook. Ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa, shikamana na Qur'an. Facebook hii weka mfukoni, tumia simu yako kwa manufaa yako ya akhera na dunia. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, wa yadan biyadin ila aljanna, mkono kwa mkono hadi peponi.